Pre-season tournament ni Namungo dhidi ya TDS, mashindano ambayo yanaendelea tangu mechi zinapigwa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Timu zote mbili zikiingia uwanjani, Namungo kama ilivyo ada, jezi ya kijani juu yenye mchanganyiko wa rangi ya blue, watoka sare ya bao 1-1. Hiki ni kikosi cha Namungo ambacho kimeanza siku ya leo. Leo Abdulaziz yupo ndani kama kawaida, lakini sura mpya. Hiki ni kikosi cha TDS ambacho wanakwenda kuanza nacho leo, vijana wa TDS. Wakati wote kutokea sasa boli litakuwa linaanza, timu zote mbili ziko tayari. Okay, karibu sana. Ni Tanzanite Pre-Season Tournament 2025. Ni Namungo dhidi ya TDS. Buswita bado, Pius Buswita ameiseti ile kwa haya, jaribu kutengeneza nafasi ile, lakini inakaa kwenye kamba. Wanapata bao la kuongoza Namungo. Amehangaika sana mchezo uliopita Abdulaziz Shahame, walikosa kumakinika katika ulinzi, katikati ya walinzi takriban watano, anafanikiwa kupata bao Abdulaziz Shahame kutoka Championship huyu Shahame. Hapa Charles Lukindo ndiye ambaye anachonga kona hii, kona ni mbili mpaka sasa. Cheza kede ile, wow, what a goal! Aliwakosa, imechongwa kona, amewapata. Hussein Kazi anakwenda kumwambia thank you, thank you a lot. Hii ni heda ya viwango vya juu mno, inakaa kwenye kamba. Vijana wanaonyeshwa namna gani ambavyo wanapaswa kufanya vitu kama hivi. Hussein Kazi anatoa somo kwa vitendo. Kazi kweli kweli. Kadi ya njano inatoka na ameonyeshwa Lucas Anania Kikoti. Hesabu zilikuwa ngumu hapa. Kikoti anakuwa mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano katika mchezo huu. Vivyo hivyo Namungo wako kufanya mazungumzo na ni ufundi huu ambao umetokea katika uwanja hapa. Alifinywa mchezaji wa Namungo na hapa akajibu Shahame, akamchezesha mtu na akachezewa na yeye. Alikuwa anapita nao mpira huu. Wataishia wapi safari hii? Oh, pasi yake imekataliwa ile, lakini hesabu zilikuwa ni thabiti. Haya, Lukman Ali, Mbalala Salu, Mbalala Salu! What a move, what a strike, what a goal! Huu ndio Lukman Ali Mbalala Salu ambaye anafahamika, Lukman Ali Mbalala Salu, na anafanikiwa kufanya hivyo, na ilikuwa ni pasi nyingine nzuri mno kutoka kwa Hassan Musa we aliteseka Chembeja, and what a goal! Beautiful, beautiful, beautiful goal. Tazama hii move. Wow, Lukman Ali Mbalala Salu. Wow, wow. Lili ni bao zuri sana. Kikoti tumbukiza mpira ule. Oh, anaweka bao la tatu. Alidive. Alidive. Shahame anaandika bao lake la pili likiwa ni bao la tatu. Wamepelekwa kati TDS kwenda kuitokea ile Shahame. Lukman alimsetia Kasimo. Hey. Alimsetia Rajab Hassan mpira lakini kashindikana kumaliza vema. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mabao yamefungwa manne, matatu ni ya Namungo, bao moja ni la TDS. Na wanakwenda kufanya kikao kidogo TDS kabla ya kwenda kupata madini kutoka kwenye benchi la ufundi. Tuone mambo yatakuwa vipi. Karibu sana pote pale ulipo. Yes, tunaziendea dakika 45 kukamilisha 90 za mchezo siku ya leo. Ni Namungo dhidi ya TDS, Namungo akiwa mbele mabao matatu. Uko nami Gwa Lugano Mwaka Lobo. Ndani ya box setiwa Pius Charles Buswita. Oh, inakataliwa ile, inakaa katika mikono ya golikipa Haji Ali amewekewa Eric Shaban, amewekewa Amis Chenga, ameingiza ndani ya box ile. Hey. Ameenda kupishana na mpira Amani Ruben. Kuna mpira mtamu na mzuri umeonyeshwa hapa na vijana wa TDS. Zimepigwa pasi kama inatolewa loki simu vile.
Mabadiliko upande wa Namungo Football Club. Anatoka jezi nambari 6 Rogers Gabriel, anaingia jezi nambari 7 Hashim Manyani.
Tangulizwa pasi ile, yuko pale Kasim Suleiman anamwambia nenda. Hey. Aliyefanyiwa vile ni Hashim Manyanya, usisahau Hamis Khalifa. Wanaupiga bori TDS, sio mchezo. Mpira imewekwa kumtafuta Frenki. Aliwekewa Kiunzi Aspite. Yes, dakika 90 zinakamilika.
Mchezo umeisha.
Wanaondoka na ushindi Namungo.
Matokeo ya mwisho, Namungo Football Club 3, TDS.
Wanapoteza mchezo tena TDS, na foul wamefanya 20 Namungo, 13 wamefanya TDS. Offside ni 1-3. Matokeo haya kwenda 3-1.